Takriban mahafala 5947 ambao walifuzu na digrii mbalimbali. Ilikuwa sherehe ya mahafali ambayo ilijaa mbwembwe na madaha ya aina yake.
Wakati alipanda mbegu seed ndio akakuwa Vera Sidika.
Wageni waliopata fursa ya kuhutubia wakimiminia chuo hiki sifa tele kwa kuonyesha mfano mwema katika masomo ya juu nchini na bara zima la Afrika.
Kenyatta University is very happy to play its role in producing such high quality manpower for this country.
We are happy for being selected to provide Africa's young people with the tools and opportunities that they need to become exceptional leaders.
Mke wa Rais Mama Margaret Kenyatta ndiye aliyekuwa mgeni wa heshima na chuo hiki kikamtuza kwa bidii yake ya kumlinda mama mjamzito na mtoto kupitia mradi wake wa Beyond Zero.
I'm very proud to be associated with the values of this institution and therefore thank the Chancellor of the University, the Vice Chancellor, the entire Senate and Board of Management, staff and students, and all stakeholders.
Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi aliwasihi vijana kutumia fedha za mradi wa Uwezo katika kuzalisha uchumi wa kisasa na kama mbinu ya kutoa ajira nchini.
Who have made great contribution to university education, to the nation, and indeed have made a contribution which is recognizable in the global arena.
SK Macharia.
Kati ya wageni waalikwa alikuwa mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia pamoja na afisa mkuu mtendaji wa benki ya Equity Daktari James Mwangi na aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri Francis Muthaura. Dasia Muhambe, Nipashe Wikendi.